Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo katika masala yanayofungamana na hadithi ya nasiha tumeona tuamalizia kuelezea dhawabitu nasiha au namna ya kunasihiana. Baada ya kuelezea umuhimu wa nasiha kwa jamii, hatusemi kwa Waislamu, nasiha ni kitu muhimu hata kwa asokuwa Muislamu. Nasiha tulielezea ni kukitoa kitu katika ubaya, ndio maana nasiha. Ukikitoa kitu katika ubaya huambiwa wewe nasahta shay'a, umekirekebisha kitu. Na hii ni katika lugha, yani hili lilitukuliwa neno kama hili kutokamana na Waarabu walipokuwa wasema nasahtu al-asala, nimeisafisha asali kuitoa kwenye ule mshumaa wake, kwenye ule waitwaje Kiswahili, ha? Mzinga, kwenye ule mzinga wake. Ile asali ukiitoa kwenye mzinga, Waarabu waita qurs. Ukiitoa kwenye ule mzinga, ule mkate wake, wewe katika lugha ya Kiarabu huambiwa nasahta al-asala, umeitoa asali kwenye mzinga, manake umeshaisafisha, umeitoa pale, sasa asali imekuwa safi. Kwa hiyo kitu chochote ukikisafisha, na yule mwenye kunasihiwa ni maana kwamba alikuwa ana tatizo, yatakiwa umrekebishe. Sasa ni ndia gani utaweza kumrekebisha? Hapo ndipo mahala ambako kwamba tutakuja tupaeleze. Wengi twakosea katika nasiha. Nasiha katika istilahi, an-nushu ikhlasu niyya min shawaib al-fasad fi al-muamala bikhilafi al-ghish. Nasiha ikhlasu niyya ni kuisafisha nia, ili wewe uwe wafanya huna malengo, huna maksudiwa, ila ni kupendelea uzuri katika huyu unayemnasihi. Min shawaib al-fasad fi al-muamala, shawaib kutokamana na kutu, uchafu, uovu wa uharibifu katika namna gani wa kuamiliana kwake. Anaifanya ibada vibaya, umnasihi, bwana, sivyo unavyoswali, swala yatakiwa kadhaa kadhaa. Tutakuja kukuelezea ndia zake, manake saa ingine waweza wewe ukataka kumrekebishia mtu ibada yake, kumbe ukazidi kumuharibia. At least tumia njia ya Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein walipomuona mzee atawadha makosa makosa, kwa lugha ya kisasa huipaka mai, manake kuna wengine hawatawadhi, henda wakajipaka maji, hawendi kwa zile stepu zilizowekwa zihitajikao katika kutawadha. Sayyidina al-Hasan akamwambia ndugu yake, huyu mzee namna anavyotawadha sivyo. Sayyidina al-Hussein akamwambia, tutamrekebisha vipi? Akamwambia twende. Wakachukuana mpaka kwa ule mzee. Babu, naam, mimi na huyu twashindana, kila mmoja asema yeye ni hodari katika kutawadha kumshinda mwenzake, watoto hao. Kwa hiyo twataka wewe uwe jaji, uangalie ni nani ambaye kwamba yuwatawadha sawa katika sisi wawili. Mzee akamwambia bismillah.
Anze. Akaanza wa kwanza akatawadha udhu alomuona babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mzee asema mi udhu mwenyewe sijawahi kuutawadha. Akaja wa pili akatawadha udhu kama alotawadha ndugu yake, sababu wakimuona babu yao siku zote akitawadha nyumbani, unashaka hapo watatawadha udhu akisawasawa. Akatawadha udhu mpaka yule babu akasema, udhu huu sijauona. Wakimaliza akamwambia, hasema babu, ni upi katika sisi wawili hodari kutawadha? Akamwambia, nyote wawili, ambaye sijui mimi, asanteni kwa kunifundisha, Mungu awabariki nyote wawili mmahodari, lakini mimi kumbe ndo nilikuwa sijui namna ya kutawadha. Kwa hiyo Mungu akubarikie, awabarikie kwa mafundisho yenu yaliokuwa bora. Kwa hiyo hapa ndio twapata ikhlasu nia. Mwanzo nia yako iwe ni nzuri, na siku zote, na nalisema sana hili, idha sahhati nniya sahhati alqadhiya wa kanat an-natijatu mardhiya. Nia ikiwa ya kweli, basi lile tukio litakuwa sawa, tukio litakuwa zuri, na natija itakayokupatikana kwa ile nia nzuri ni natija ya kuridhia. Ikiwa si leo, basi iko siku utaona athari ya ile nia yako. Na tumewahi kuelezea kisa cha Mraatu Imran. Mraatu Imran mamake Nana Maryam. Maryam ni mamake Nabii Allahi Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Sayyidatuna Maryam mamake alikuwa atamani azae mtoto kwa lengo moja tu. Wengi katika sisi hutamani watoto. Ukimuuliza pengine kwa nini? Na mimi natamani niwe na mtoto basi. Na pengine na mimi natamani niwe na mtoto awe na cheo fulani, awe upeleka ndege, ngaa na mimi nikitaka kusafiri niende kila mahala. Wengine hawana malengo, wengine hutaja malengo, lakini hebu tuangalie malengo yetu sisi wanaume kabla ya wao wanawake. Tunayo malengo ya huyu mwanamke? Na utakuta wanawake wengine ukwambia, natamani Mungu na mimi anipe mtoto wa kiume. Ukimuuliza, mwanamume bwana, ukiwa na mwanamume si kama kuwa na mwanamke. Sasa we mwanamke wakubali kuwa mwanamume kuwa na mtoto wa kiume nyumbani si kama mwanamke. Mbona wakereka na aya arrijalu qawwamuna ala nisa? Mbona aya hii ya kukwaza? Mbona aya hii ya kutia mushkil? Maanake hakuna aya nzito kwa wanawake kama aya mbili. Ya kwanza, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Hii aya wangekuwa waweza kufanya maandamano iondoshwe, ikawa fankihu ma taba lakum minan nisai wahida, wangeifanya wanawake. Wanawake hakuna aya inaowakwaza kama aya ya kuoa zaidi ya mmoja. Aya ya pili ni Mwenyezi Mungu kusema arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba Mungu amewapa pawa sana, ingawa wao hawajaifahamu na hawa wanaume pia walioambiwa pia hawajafahamu. Hapa kuna vitu viwili. Mwenyezi Mungu asema qawwamuna, pili hakusema ala alazwaji, ala nisa. Qiwam ni kusimamia sana mambo, na ndipo pale mwanamke asemapo natamani na mimi nizae mwanamume angalau aweze kuisimamia familia. Leo utaona familia yoyote ambayo kwamba hakuna mume, utasikia akilalamika, hutuonea ni vile hatuna kijana wa kiume, au sivyo wasemavyo, wajiona wao. Hakuna mwanamke asemao hii aya bwana ni ngumu, kwa hiyo Mungu sisi kwetu usitubakishie wanaume. Hakuna mwanamke hata mmoja atamani Waume kwao waondoke wote, wasiwe na jukumu kuma kuna mwanamume yuwasimamia. Mwanamke alipokuwa ametukuzwa katika Uislamu aliondoshewa masulia mingi, akaambiwa wewe kaa kaa, wewe kazi yako ni moja tu, kumtafutia mume wako peace of mind basi. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, lengo litaskunu ilaiha, nyinyi mupate utulivu kwa wao. Mwanamke hakuambiwa yeye atapata utulivu kwetu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema nyinyi wanaume wanawake watakiwa wapate utulivu kwenu, kwa sababu kitu cha utulivu kwenu hakuna. Kwa nini? Kwa shughuli, taabu, stress, enda huku nende huku, kazi hazikuwa, hakupata chochote. Lakini sasa yeye ameambiwa awe rabbata baitin, awe nyumbani tu. Stress hizo za nini? Kwa hiyo wewe create mambo ambayo kwamba mume wako akija, ile fikra yote alionayo, mawazo yote alionayo, akifika ngaa kwako apate at least sukun. Kama ni mraibu wa juice umempa juice, kama ni mraibu wa chai umempa chai, kama ni mraibu wa kahawa umempa kahawa, sababu yeye huko atokako hakuna sukun. Kwa hiyo ameambiwa litaskunu ilaiha, ameondoshewa. Umeona wewe katika sharia ya Kiislamu mwanamke hata kama ni tajiri haambiwi ampe mume mahari. Mwanamke hata kama ni tajiri haambiwi amlishe mumewe. Mwanamke hata kama ni tajiri haambiwi amtibu mumewe, kwa sababu hakupangiwa kufanya shughuli, hana dharubu, hakupangiwa dharubu. Yeye dharubu yake alopangiwa ni moja tu, namna gani mume akija nyumbani atapata lile ambalo kwamba Mungu amempangia, litaskunu ilaiha. Kwa hiyo hii qiwam Mwenyezi Mungu ameijalia ni kwa wanaume ili ala nisa, kwa wanawake wote. Wewe uwasimamie ndugu zako, wewe kijana msimamie mamako kama amefiliwa na baba, amefiliwa na mumewe ambaye ni babako. Jumla kila mwanamke ahitajia mwanamume wa kumsimamia, lakini wao wakaifikiri, hawakuitazama itakiwavyo, wakaishika hii aya imekwenda kuwa pa wanaume pawa kuweza kuwanyanyasa, la kuweza kuwasimamia, kuweza kuwasimamia. Hata nakumbuka kisa, rafiki yangu mmoja aliniuliza akaniambia, ustadhi, lakini nyinyi kwenu kwa nini mumempa mwanamke, mumemfanya, mumemsqueeze, mumembana, manake mpaka amekuwa kama mtumwa, hafai kusafiri peke yake, mpaka asafiri na maharimu yake. Mimi nikamuuliza suala, nyinyi kwenu ule Elizabeth ni Mwingereza ilikuwa yuweza kwenda msafara mahala peke yake? Anaambia yule ni queen, lazima awe na mabodyguard. Kaambia bodyguard wa nini? Ah, fai kubeba begi, ukitaka jambo lolote awe na watu wa kutumwa. Nikamwambia basi sisi katika Uislamu kila mwanamke ni queen. Kila katika Uislamu kila mwanamke ni queen. Ndo akaambia usisafiri peke yako, safiri mwenye kubebea mabegi, safiri mwenye kusimamia kazi yako, we keti tu. Haya, nishafanya fanya hii ile okay, sio uwanda ndege, sio ndo kufanya okay ha? Yani mimi nende na tikiti pale iangaliwe, yeye ameketi tu mpaka mmemaliza. Haya, nikapime mabegi, hatwende nana. Ona? Lakini waangalie wale wanawake waifanya wake mijike dume. Kaka nisaidie na mimi. Dharubu hizo za nini? Uislamu umekutakia raha, umekwenda kuitakia mateso we mwenyewe. We safiri kwenda Amu, angalia wale wanawake wasafiri wao wenyewe, wakaenda kupambana na KDF watalani barabara nzima, maana kuwalani wao, hutubebesha mabegi. Uliambiwa safiri peke yako? Kama ulifuata mfumo wa sharia ungelani wewe, ungekuwa mwenyewe na kipima pressure hambegi yake basi. Hiyo hambegi zamani ilikuwa wanawake tu, siku hizi hata wanaume wana hambegi wenye kunena meti ya tab, kunena meti ya laptop, lakini kila mmoja siku hizi hambegi zimekuwa wake kwa waume. Umeona mfumo wa Mwenyezi Mungu alioweka?
Hakuna lilowekwa ila lina maslahi. Lakini sasa huja watu wa magharibi wakawatia tashwishi kibao kibao kibao, na wao wakajazana, wakaitukua aya kuona kwao ni ngumu, na aya la aya imekuya kuwapunguzia majukumu mengi sana. Kwa hiyo nasaha ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana, na haswa umma wa sasa twahitajia sana nasaha, na ni kitu kimeadimika. Na saa ingine mtu huona, nyi mtakaa waoga mpaka lini bwana, mpe ukweli wake, kumbe hajui ndo enda kuharibu moja kwa moja. Unajua kuna vitu viwili havijafahamika itakiwavyo. Kuna hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, afdalu jihadin kalimatu haqqin yuqalu inda sultanin jairin. Sikiza uzuri hapo, hasa kuna mwana atakayesikiliza vizuri sana, maana yeye moto sana za yote, nyikaeni mkuu uoga uoga, si uoga, ni nidhamu iliyokuwa mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wazi, afdalu jihadin, hakuna jihadi bora kama kalimatu haqqin, neno la kweli, neno la usawa. Hili neno litaambiwa kwa mtu gani? Yuqalu inda sultanin jair, huambiwa kiongozi ambao kwamba anajeuri, hataki kuambiwa, wewe uende umwambie. Basi hii ndio jihadi nzuri. Sasa Mtume atuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, neno jihadi bora ni kumwambia mfalme, kiongozi ambaye hataki kuambiwa, maadamu ni kweli, wewe uende umwambie. Je, Mtume amekwambia sallallahu alaihi wasallam uende umwambie kwa ndia gani? Mtume amekupa ruhusa umwambie, lakini ndia ya kumwambia ni ndia gani? Yeye si ni jeuri? Je, umeambiwa na wewe utumie ujeuri kwenye kumwambia? Jibu tutalipata wapi? Jibu tutalipata kwenye Qur'ani. Kuna kiongozi alikuwa jeuri kama Firauni huko? Ha? Wala hayatokea, na sidhani kama atatokea, sababu Ibilisi alimwambia Firauni, wewe umenishinda mimi, juu la jeuri zangu nilikataa kusujudia tena ni Adam. Mi Mungu kama aliniambia nimsujudie yeye, hata ningesujudu kwa kishogo niko tayari. Lakini mimi nilipoangalia huyu, yani mimi nimsujudie Adam, asjudu lima khalaqta tuina, yani mimi nimsujudie dongo huyu huyu. Mi tatizo langu ni jeuri yangu ilikuwa kwa kiumbe aloumbwa kama mimi nilivyoumbwa. Lakini kama mimi Mungu hata aliniambia nimsujudie yeye, mimi nikiitwa Aba Sijida, asli mimi ni kujulikana mpaka kuletwa mbinguni ni kwa wingi wa sijida. Lakini wewe Firauni jeuri wallahi. Yani wewe hata hukusema ni Mungu, angalau ungesema na mimi ni Mungu. Ungawa wewe na Mungu, huyu ni Mungu na yeye ni Mungu. Wewe umenena ana rabbukumul, manake huyo ni Mungu, mimi nakubali, lakini mimi the top one. Ha? Yani jeuri sana. Yani wewe hata huo Mungu uko chini. Subhanallah. Mimi siyaona kiumbe kama wewe. Kwa hiyo hakuyatokea kiumbe kama nani mwenye jeuri kama nani? Firauni. Haya, huyu Firauni jeuri zote hizi Mungu alikuwa hazijui? Azijua. Alipomtuma Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Musa na ndugu yake Harun, alimwambia huyu ni jeuri, nendani mkafanyie ujeuri kwake yeye. Aliwaambia faqula lahu qawlan oho qawlan layyina. Hata wewe mwenyewe ukilisoma le neno huwezi kulayina. Ukilisoma walisoma kwa ulai qawlan layyina. Ona, kuna maneno mengine Kiarabu ukisoma tu tafsiri yake huja moja kwa moja, kama Mwenyezi Mungu alipotuambia milhan ujaj, wewe utajua kwamba haya maji hayanwiki. Milhan ujaj, wewe haya maji hayanwiki. Hii namna kuisoma tu kwa maji ni kitu Very, yani ni chemical ya nguvu sana. Na kuna baadhi ya maneno ukiyatamka tu wewe, le neno ukilitamka waliona kwa raha. Kama neno sahal, ana sahal lenyewe, neno lenyewe kulisema ni nini? Angalia wewe sema sahal na saab, ona ipi? Sahal ni jambo sahali, saab ni jambo zito. Ona sahali zito, ona lile zito pia neno lenyewe zito. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia nendani, huyu jeuri yake alionayo, lakini tafadhali mfumo wangu mimi wa kulingania dini yangu mimi hautumiki kwa jeuri, haukabiliwi jeuri kwa jeuri. Jeuri yakabiliwa kwa nini? Neno laini. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipoamrisha watu kufanya dawa, alipomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia tumia akili kabla ya kusema. Akamwambia ud'u ila sabili rabbika bil hikma kwanza, kisha wal mau'izatil. Mawaidha haiwezi kuwa ni hasana ikiwa hayatatumilika nini? Hikma. Hakumwambia tumia mawaidha na hikma, hakumwambia tumia mawaidha na hikma, alimwambia tumia hikma ndo utoe mawaidha. Tumia akili kabla ya kutumia kauli. Kwa hiyo uslub ndipo wengi wanapokosea, wakakwambia bwana Mwenyezi Mungu ametuambia, bwana Mtume ametuambia, bwana kalimatu haqqin. Amesema kalimatu haqqin, lakini hakukwambia tumia jeuri. Hakukwambia tumia jeuri. Ni kalimatu haqqin yuqalu, huambiwa inda sultanin jair. Sasa hapa ndipo wanapotofautia, wanapokosea wengi sana, na ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja Myahudi. Mtume amekaa na masahaba, akaja Myahudi. Ule Myahudi akamshika Mtume. Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam apenda kuweka kishali hapo, kishika kile kishali akamvuta namna hii mbele za watu, akamwambia antum alam Banu Muttalib mutilina fil wafa, nyinyi Banu Muttalib mwachelewa sana katika kulipa deni, mkidaiwa wakorofi sana, yani mtu akiwadai hamulipi kwa wakati. Sayyidina Umar radhiallahu anhu warda salla saifahu, ashopoa upanga, dani ya Rasulullah aqta unuqa, acha nimkate shingo. Anaheshima huyu, mambo gani afanyao Muyahudi mbele ya masahaba amfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam jeuri aina gani hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la da'ahu ya Umar, muache. Ana wa anta ahwaju ilayhi bikhairi mimma anta turidu, mimi na wewe tuna jambo bora zaidi twalihitajia kwake yeye. Ule Myahudi aliposikia namna ile na kujua kwamba Sayyidina Umar hana mchezo ni hiyo go ahead tu. Maana katika ngoma za kuchinja chinja Sayyidina Umar ndo ngoma zipiganiao hizo, haswa jambo likifungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo bila shaka sidhani kama hata mimi niko tayari. Mi kutinda kuku pangine huogopa, lakini kumtinda mtu amkosea heshima Mtume mbele yangu tena, hata kama si mbele ya Mtume, hapo hata mimi nitakaza moyo, nitakuwa sina imani kiwa sitokaza moyo. Sikukaza hapo, tayari ushakazika, ustahimili tena. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia la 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 la, mimi sikutumwa kufanya namna hiyo. Ya Umar, hebu muulize ya Umar. Akanena maneno mazito sana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kila Muislamu ayasikilize kwa makini. Wakati wewe utakapokukosewa heshima mbele ya watoto wako, mbele ya familia yako, utakuwa na maukifu gani? Sikiliza maukifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Umar, murhu bihusni al-ada, bihusni talab, murhu bihusni talab. E Umar, Mwambie we bwana, ukiwa wamdai mtu mwambie kwa njia nzuri, murhu bihusni talab, mwamrishe, mwambie bwana, si hiyo siyo njia. Hata kama wamdai, hata kama amekosea, usimwambie kwa njia hiyo. Hiyo njia utumiao haifai. Haya, hili tumelijua. Sikiza kubwa zaidi, wamurni bihusni alada, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niamrishe na mimi. Naambia ya Rasulullah, ukidaiwa lipa kwa wakati. Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yawezekana kwamba halipi kwa wakati, lakini hata kunifundisha mimi na wewe kwamba ujue unao uweza wa kukosewa heshima, basi hilo tu. Wamurni bihusni al-ada, niamrishe na mimi kuwa na uzuri wa kutekeleza wakati ukiahidi. Je, Mtume alikuwa hakutekeleza uzuri? Sikiliza, Mtume swalla sallam akamwambia ya Umar, lakini muulize mimi na yeye mauidi yetu ni mpaka lini, na ni kwa nini afanye hili muda hunu? Hapa Mtume swalla sallam ashatwambia kwamba wewe kuwa kiongozi utakaokuwa bado wahitajia kuamrishwa. Kubali kufanya nini? Kuamrishwa. Na hili ndio hataki sisi wa viongozi, sawa viongozi wa dini, sawa viongozi wa familia, sawa viongozi wa mitaa, sawa viongozi wa nchi, sawa wewe kama nani wanaambia mimi? Aliambiwa mtume bora kushinda wewe mara mara ambazo hazisabiki. Asli hakuna mukarana baina yako wewe na yeye. Na akasema murni, niamrisheni, wakati mmeniona mimi si sawa, niamrisheni. Haya yote mafundisho atakuja kutufundisha sisi baada yake. Uje uko juu ya mimbari, bwana khatibu, hebu punguza hayo maneno. Utakuwaje siku hiyo? Shekhe, swala hiyo ndefu bwana, chokesha bwana, wengine takusafiri, utakuwaje? Jua kwamba wafaa kuamrishwa, lakini muulize, mimi na yeye tumeagana lini na kwa nini aje kufanya hapa? Sayyidina Umar amgeukie, ha bwana, wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam maagano yenu ni nini? Asema bado siku tatu. Ha, sasa bado siku tatu, kwa nini uje bado siku tatu? Asema mimi huyu mtume wenu sallallahu alaihi wasallam nimesoma tabia zake zote katika vitabu vyetu, nimeona anavyo, ila tabia moja sijaitest, kwamba katika vitabu vyetu kumeandikwa kwamba mtu hafanyi jambo la ujinga mbele yake ila yeye huzidi kuwa mpole, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu hafanyi jambo la ujinga mbele yake yeye ila huzidi kuwa nini? Mpole, hawi mkali. Sasa nilikuwa naona sina nafasi ya kumtesti, ila lazima nije mbele. Kama mimi na yeye akawa mpole, hii mara nyingi mtu aweza akaja mbele yako wewe akakutukana ukastahimili, lakini sasa suala aje ufuatana na mke wako, wewe fikiria baba, hata kama hujawahi hata siku ile ngumi hujui hurushwa hivi au utazirusha siku hiyo, au sio? Mbele ya familia yako, mbele ya wanafunzi wako, mbele ya wafuasi wako, uje kunidharau kwenye huko kwenye jukwaa, tena pengine jukwaa la chama cha siasa. Hapo chembe cha Waswahili umerusha jiwe wapi? Polisi. Haula wala quwwata. Lakini aona mimi sina sehemu ya kuweza kumtesti huyu mtume kuhakikisha, je, hili neno ni kweli au hili neno ni andiko tu limewekwa. Angekasirika, angebabaika, angeshtuka, ningejua huyu si yule mtume tulioambiwa. Lakini nimelikuta neno ni kweli, na mimi nanyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Umar, si nimekwambia mimi na wewe twahitajia jambo bora, ungemuua ungemsababishia kuingia motoni, na alikuwa stahiki. Stahiki, amenikosea mimi heshima bila haki, sababu bado deni letu mimi na yeye. Akamwambia sasa wa Umar, sikiliza, manake huyu nina hakika hapa ameshajichefulia, mikoyo imemvuya kuona ule upanga, ingawa bado siku tatu, Nenda ukamlipe ile ngano ambayo kwamba mimi nilikuwa nimekopesha kwake yeye, na umzidishie kwa kile kicho uliokuwa umempa yeye anidai, nenda ukamlipe wewe, kamlipe sasa, kisha na muongezee bima rawatahu, kwa kile kitisho ulompa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza kwamba haifai kumtishia mwenzako, Muislamu mwenzako, haifai kumtishia, utanitambua mimi, nitakuonesha mpaka nikuonesha. Haifai, ni haramu. Kamwacha mwenzako halali, hajui utamfanya nini. Na usiangalie wewe utamtishia yeye kwamba wewe utaigamba nitakuonesha, ujue kuna nalokuwa juu. Nguvu yake ni nguvu kushinda yako wewe na kila umfikiria wewe. Wangapi walijidai nitakuonesha, hunijui mimi, akaambiwa na wewe humjui aliyokuwa juu. Kama wewe wajiona una nguvu za kuweza kunionesha mimi, mimi namwachia yule mwenye nguvu ambaye kwamba hakuna wezao kukabiliana na nguvu zake. Kwa hiyo uzuri na upole na nasaha aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumnasihi Sayyidina Umar yula kutukua upole, natija yake ikawa ndio hii. Tulikuwa tukielezea kisa cha Imratu Imran. Huyu Imratu Imran tulizungumza kwamba alikuwa atamani mtoto, lakini mtoto mwenyewe alikuwa na malengo haya kwamba inni nadhartu ma fi batni muharrara, hamu yangu nataka mimba. Ni Imratu Imran, si mimi, usinione nimeonesha hivyo ukaona mimi ni mamake Maryam. Atamani apate mimba, mtoto amufanye muharrar. Muharrar yani ni mtoto ambaye kwamba atatumikia nyumba ya ibada, kazi yake wewe kutumikia nyumba ya ibada tu. Yo, mtu akakwambia inshallah mke wako akizaa mtoto apende kutumikia msikitini. Hey, bana we, kazi gani hiyo? Na mtu azae tu mtoto sema ah, mashallah huyu utakamuite Bilali awe muadhini. La haula wala quwwata. Maskini, usikitisha. Himma ya dini hakuna. Na hii ni sababu moja tu ifanyao. Kila ukitazama wewe, viongozi wana natija gani? Viongozi hutujia sisi matajiri wakatuomba, viongozi wana unyonge, viongozi hivi, yani viongozi wa dini. Huoni kiongozi mathalan ana nyumba nzuri, ana gari zuri, ana maisha mazuri, mtamanii wewe mwanao hayo. Mtamania na mimi mwanangu awe kama fulani, mwanangu awe kama, awe kama, awe kama. Lakini nikwambia inshallah huyu bwana amezaliwa na adhani wadhiniwa, huyu ni Bilal, huyu atashika atakuwa muadhinu rasul. Samani bwana, napenda sana Bilal, lakini mwanangu haa. Tena utaangalia msimu ule watu sana humtaya nani? Huyu ni fulani bwana, huyu ndo mkombozi. Angalia wewe vijana waliokuwa Saddam Hussein walizaliwa kipindi Saddam, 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 Saddam. Pengine hata kama amezaliwa mfungo sita hatoitwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msahau kamwe Muislamu kama huu mwezi alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wate ni muite Muhammad. Yeah, sasa kipindi Bin Laden, Bin Laden, yalla twende. Mimi siko katika kusema mbaovu, anasema kwamba twenda kuangalia kinachotajwa mjini, ile mazungumzo yanayozungumzwa, basi yeye ataita pengine hata si Muislamu. Kuna watu Waislamu huitwa maina ambao usiseme yao, kuna watu wankula Trump. Huyu Trump bana, haula wala quwwata illa billah. Wako maana Waislamu tupenda sana kufuata upepo. Kwa hiyo huyu alisema inni nadhartu ma fi batni muharrara. Khalas, meka nadhiri jambo zuri, lakini yatosha kuweka nadhiri, fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Naomba utakabalie hili ombi langu, naomba uitakabalie nia yangu. Ndipo nilikwambia nia, nia, naomba uitakabalie nia yangu. Haya, falamma wada'atha, alipomzaa, qalat rabbi inni wada'tuha untha, mimi nimemzaa mwanamke. Mwanamke huyu hatoweza kutumikia msikiti. Kuna siku uko kwenye hedhi, kuna siku uko kwenye nifasi, Kuna siku umita taweza kusimamia msikiti sawa? Ndio pale tukaambia kadhi hafai kwa mwanamke, takana kadhi aozeshwe ambaye mwenyewe humita huko. Au kadhi imekuwa msikitini, mwanamke amekuwa msikitini kuozesha kadhi, mara hebu lete tena mikopo nani, nasikia kutapika mimba kibao. Au mimi siwezi kuingia msikitini na niko kwenye siku zangu au niko kwenye nifasi. La haula wala quwwata. Inni wada'tuha untha, wewe umezaa mwanamke, kwa nini useme haya? Wallahu a'lamu bima wada'at. Asli Mungu ajua wewe umezaa mwanamke, lakini kwa nini ulalamike kwamba umezaa mwanamke? Walaisa dhakaru kaluntha, kwa sababu kwa mimi nalalamika kwa mwanamke, asli mwanamke hawezi kuwa kama mwanamume kwa usimamiaji mambo. Mwanamke hawezi kuwa kama mwanamume kwa usimamiaji mambo. Hii ni nasi ya Qur'ani. Na alhamdulillah, hao wapingao jana Amerika wametaua kamati ya kusimamia wanawake ulimwenguni, watu 21, hakuna mwanamke hata mmoja. Na hiyo kamati ya kusimamia wanawake hakuna mwanamke hata, mpaka wamekuwa huulizwa sasa, nyinyi mwasema wanawake hubaguliwa, hii kamati ya kusimamia wanawake kwa nini msichague basi hata mwanamke mmoja katika 21? Usema hii imechaguliwa tu haijapitishwa. Wao wenyewe wakubali, na mwanamke ni mwanamke, takavyokuwa mwanamke ni mwanamke. Walaysa dhakaru kaluntha wa inni samaituha Maryam, na mimi huyu mtoto wangu nimemuita Maryam. Una maombi gani? Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Ndio wanazuoni watuambia ukizaa mtoto wataka uombe dua kama hini, Allahumma inni uidhuhu bika, kama mwanamume, au uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. E Mola, na mimi namlinda huu mtoto wangu kwako wewe, namlinda na shetani. Kwa kuwa alikuwa na nia nzuri, kwa kuwa alikuwa na nia njema. Sikiliza sasa, si alisema fataqabbal minni, Mwenyezi Mungu akaleta habari, fataqabbalaha rabbuha, Mwenyezi Mungu akamtakabalia. Akamtakabalia kinamna gani? Biqabulin hasanin. Ya Allah, ya Allah, ya salam. Si kabuli tu, tosha Mwenyezi Mungu, fataqabbalaha rabbuha, Mungu amemtakabalia basi tosha. Kutakabaliwa kwake si kwa kawaida, biqabulin hasanin, kabuli iliyokuwa mzuri, hakuna zaidi ya hiyo. Na kinachotakabaliwa na Mwenyezi Mungu makuzi yake huwa ni vipi? Wa ambataha nabatan hasana, akamkuza makuzi mazuri, makuzi anayoyapenda yeye Mwenyezi Mungu. Ndio Sayyidina Ali akatwambia musiwe na hamu ya kufanya mingi, kuwa na hamu kile ukifanyacho Mungu akitakabali, kwa sababu kinachotakabaliwa kwa Mungu hakiwi kichache. Fanya mengi usitakabaliwa hata moja, faida yake nini? Lakini kile ukifanyacho, shani si wingi wa kufanya, shani ni kuwa kile ulokifanya Mwenyezi Mungu akufanyie nini? Kutakabalie. Na hapa wengi hughafilika, yeye hamu tu kufanya, sio na hamu tu ya kufanya, kuwa na hamu kwamba ukifanya Mungu akufanyie nini? Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail, jengani Al-Kaaba. Wakajenga. Ni amri kutoka maana kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismailu min albayti rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nyinyi mmeamrishwa na Mwenyezi Mungu, ya nini kumwomba kutakabalie? La, hata kama ni yeye, twaomba tutakabalie hii kazi tuloifanya. Mimi na wewe kuna kazi gani ambayo kwamba Mungu amekuletea wahi kwambia fanya kadhaa? Ushawahi ukimaliza kusali ukamwambia Rabbana taqabbal minna? Ndio kaona sisi siku zote hapa kwenye swala twakariri Rabbana taqabbal minna asal qabul. Ndio tumeswali, lakini umeswali imetakabaliwa swala. Kwa hiyo ukimaliza kufanya jambo lolote, ukitoa sadaka, Mungu atatakabalia.
Ukimsaidia mtu Mungu anitakabalie, ukimnasihi mtu Mungu anitakabalie, ukifanya jambo lolote, ukaleta dhikri, kusoma Qur'ani, ya Rabbi nitakabalie hichi kisomo changu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kwa hiyo nia ni kitu kizuri katika wakati wa kwenda kumnasihi, kuwa na nia nzuri na kuwa Mungu akutakabalie katika lile ambalo kwamba wewe unalifanya. Tahadhari wakati kumnasihi mtu, isiwe lengo kwamba wataka kutoa lile dukuduku lilioko, mtamwambia bwana mimi potelea mbali. Usiwe na malengo hayo. Kuwa malengo kwamba wewe wamtamania kheri, wamtamania mazuri, wasikitika na ile hali alionayo. Kadhalika tahadhari al-intiqas lilmansuhi, kumuona ule lazima bwana ni mnasihi bwana, mlevi sana bwana, hana maana kabisa. Usijione wewe bora kuliko ule unamnasihi. Usijione wewe ni bora kuliko ule ule mnasihi. La, wewe fanya kwamba ni lako latakiwa, kwamba mmoja katika haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake ni kunasihiana, lakini usijitakidi wakati wewe wenda kumfanyia nasaha ukaona kwamba wewe ni bora kuliko yule ambaye kwamba ana lile kosa au lile baya alifanyalo, ukaitakidi wewe ni bora kuliko yeye. Mwambie siku zote, mimi wewe huwezi kuwa bwana, huwezi kuwa mtu mzuri, huwezi kuwa mtu mwema, waacha mimi nitamnasihi. Yule jamaa hataki kusikiza maneno ya watu, yule jamaa ni mkorofi sana, yule jamaa ni mbaya sana, yule jamaa ni shenzi sana. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haifai kuitakidi itikadi hii, sababu hujijui wewe kwa Mwenyezi Mungu uyafanyayo. Kisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza at-ta'alli alayhi. Ta'alli ala Allah ni kumhukumia Mungu, na haya yako mengi sana. Ule la yaghfir Allahu la ha, alokuambia nani wewe? Wewe umekuwa alimul ghaibi wa shahada kwamba Mungu hawezi kumsamehe, au le haongoki tena. Kuna watu wamekwisa watu kutafuta namna ya kuweza kumuongoza mtu fulani mpaka wakakata tamaa, mwishowe wakaona ajabu, huyu amezungumza na nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu atakuwaonesha si bidii yenu, ni taufiki yangu mimi. Si bidii yenu, nyinyi mmekata tamaa, lakini mimi nawaonesha siri yangu. Kwa hiyo usimhukumu mtu. Pili ni kukutupa sisi tanabuhi, ikiwa huyo ameweza kuongoka bila ya sababu, na wewe usione hiyo sababu yako ya kuswali kwamba ndio itakuweza kukufanya uwe mwema. Siku yote inaweza kukupa mtihani na wewe ukapotea. Ikiwa huyu mulisimamisha sababu ya kumuongoza asiongoke, mimi nikamuongoza bila sababu. Ndio Mwenyezi Mungu akatangaza katika Qur'ani, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, kwamba wewe usimkatie mtu hawezi kuongoka, kwa sababu si wewe, si darasa lako, si waadhi wako, si nasaha yako, si uhodari wako, si upole wako, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika na wewe uliokuwa kwenye taa, na wewe uliokuwa kwenye ibada, na wewe uliokuwa kwenye mazuri, ogopa siku yoyote Mwenyezi Mungu aweza kukupa mtihani ukapotea kwa hiko huko kujiona kwamba sisi alhamdulillah, mimi alhamdulillah, babangu amenilea nkaleleka. Musa Samiri alilelewa na Jibrili, babako na Jibrili bora ni upi? Musa Samiri alilelewa na Jibrili, babako na Jibrili bora ni upi katika kuielewa dini? Mungu ataka kutuonesha hapa. Nabii Allah Musa alielewa na Firauni akawa mwema. Ilikuwa alioekelea kupotea nani? Musa huona uungu. Musa hakuona Firauni, alikimwona Mungu kuanzia ujanani, lakini la, Mwenyezi Mungu haya yote hayaoni yeye. Mwenyezi Mungu ataka kumuongoza, ataka kumuongoza. Khalid bin Walid Babake ametajwa katika Qur'ani sifa zile takriban 9: hamazin, majaim, binamin, manna'in lilkhairi, mu'tadin athim, utullin baada dhalika zanim. He, sifa zote mbaya, lakini akatoa mtoto ule. Nani alitarajia kwamba huyu Walid bin al-Mughira ataweza kumzaa mtoto mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme Khalid saifun min suyufillahi al-maslul. Ikiwa kuna upanga wafaa kutegemezwa kuambia huu ni upanga wa Mungu, basi ni Khalid. Na babake ametajwa katika Qur'ani, yutla ila yaumil qiyama. Mwenyezi Mungu atakutuonesha kwamba kuwa na heshima, kuwa na adabu na kudra ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usitegemee una nasaba bora, usitegemee una wazee bora, na pia usikate tamaa kwamba huna wazee, usikate tamaa hukupata malezi. Mwenyezi Mungu wakati wowote, yubadilullahu min halin ila hal. Mtu wa kafiri akasilimu hapo hapo akawa walii, na mtu wa uko kwenye daraja watu muona wali min awliya Allah, Mungu akamuonda ule, nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo ataali ala Allah haifai kumhukumia Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu akatangaza katika Qur'an kwamba wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alitumilizwa kuhifadhi amali za mja, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa. Na baya zaidi, hakuna atakayekuulizwa wala kulaumiwa kwa kuwa na dhana njema kwa Muislamu mwendani wake. Yaani wewe uliitakidi fulani ni walii, wambia ulijuaje? Sisi tumeamrishwa kuwa na dhana njema, lakini dhana mbaya utaulizwa kwa sababu gani ukamdhania mabaya, una uhakika gani? Ndio Abdullah bin Umar akasema, lau nikamuona mtu yuwazini au yuanwa tembo kisha akajifita chini nyuma ya mti, nikimzengea akitokea tena upande wa pili nitaitakidi ni walii. Sababu pengine amekuna toba baina yake yeye na Mwenyezi Mungu wakati ule, Mungu akamtakabalia. Angalia, angalia husnu dhann. Umejifita tu nyuma ya mti, akitokeza wewe kwako wewe dhana yako nyingine kwa mdhania yeye. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki masafa mengi, wala kwa Mwenyezi Mungu si kama binadamu kwamba sawa tutakujaribia, lakini sasa ukija mwanzo hutoketi kwenye hili hili, mpaka baada ya mwezi, mpaka tukuone kwamba kweli umebadilika tabia. Kwa Mwenyezi Mungu ukiamua wakati unaona ya Rabbi inni tubtu ilaika, khalas, ile toba ikiwa ni kweli kweli, lahadha hiyo hiyo Mwenyezi Mungu hukubadilisha, sababu yeye asa ayua siri yako wewe, hangekutia ilham ya kutaka toba ila amekutakia mazuri. Kadhalika ile nasiha yatakiwa iwe kwa uslubi mzuri, njia mzuri na wakati munasaba. Katika makosa yanayopatikana ni kutotagua wakati wa kumnasihi mtu, hasa wakati wa hasira. Tahadhari kumnasihi mtu wakati wa hasira. Subhanallah, wewe Mwenyezi Mungu ametupa masikio, ni kwamba tujue kwamba haya ni masikio, lakini si haya yanaosikia. Unaosikia nini? Unaosikia nini? Nitakupa dalili, nitakupa dalili. Wakati unapozungumza na mwenzako maneno matamu, utakuwa mazungumza vizuri, vipi rafiki yako mzima, una neno na wewe wamsikia clear, au sio? Ha? Umekaa wewe na rafiki yako au wewe na mke wako mapeana sasa, wallahi na mke wangu mingi kuona wewe, naona mpaka mashariki. Maneno mazuri laini, utamu kwa sauti ndogo, ndo mkosane distance ile ile, pumbavu wewe, mshenzi, hakuna. Sasa hasikii, tumwambie tu wewe mshenzi, wewe mpumbavu. Lakini wewe itikadi yako ukimwambia taratibu hafanyi nini? Hasikii. So pale moyo ushafungika, hasira zikija moyo ushafungika. Sasa wewe maneno kwa sauti ndogo waona hayasikii, sasa lazima umshambulie.
Kelele mpaka majirani basi taratibu mume wangu. Taratibu nini? Ushenzi huu unaofanya kisha unataka mimi niwe taratibu. Haula wala. Taka mimi niwe duyuthi. Sasa nini? Moyo sasa hausikii tena. Ushatoka kwenye timing. Jua haya maneno yote uyazungumzao wakati huu hayasikie. Lakini wewe labda kwa ufupi, sikufurahia mke wangu, basi atana naye, zengea kitu ambacho kwamba yeye akipenda umfanyie. Ustadhi ameniudhi kisha kwa sababu hata kumnasihi. Asante mume wangu, wallahi nimefurahi, hata mimi nimefurahi. Umefurahi sana mke wangu. Wallahi mume wangu mmefurahi, kama kuna siku ulionifurahisha hakuna kama hiyo. Asante mke wangu, lakini mke wangu nitakwambia kitu. Unajua vile ulivyofanya jana si vizuri. Allah atakusikiliza kwa makini, kwa uzuri, kwa kuelewe kweli mume wangu. Hata mimi nimekaa kisha nikajuta. Ona? Sababu wakati sasa hivi nini? Munasib. Wakati ni munasib. Lakini wakati ule hasira ziko juu, presha zimepanda, si wakati munasib. Mawaidha siku zote, nasiha siku zote. Na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule alipoelezea mume na mke wakigombana akatwambia fa'idhuhunna, mwedhee. Lakini mwedhee kwa wakati ambao kwamba waona ya hapa naweza kumwedhea. Sio wewe pale amekosea pale pale wewe utakumpa mawaidha. Huyuwe Mwenyezi Mungu ametwambia mwanamke yeyote mwenye atakuwa na laana, sijui yeye akusikii wewe tena mwambie laana engeza na ya mitume wote. Haula wala quwwata illa billah. Yani ya Mungu haitoshi, ataka na ya mitume na malaika na nasi ajma'in. Subhanallah. Akili haiko, akili ni musharrada, ime out of mind, out of sight. Mtoto pia namna hiyo. Ukija wewe mama amemgombesha mtoto, afadhali uingie. Huyu ibilisi huyu jini atakuntoa roho yangu mimi. Kila siku mimi na yeye tukosana kwa kadhaa kadhaa kadhaa. Sawa. Fulani ndo hebu nataka tukulie soda mahala fulani. Na wewe unataka soda gani? Yaani wewe ameniudhi mimi na wewe unataka kumpa soda. Na wewe sasa utapewa kichapo chako. Kama ana wale ameutia kwenye sahani, tukulie. Chembe cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, gharat ummakum, mameno amefanya hasira, mameno amefanya hasira, tukulie. Safari moja Ummu Salama alituma chakula kwa Mtume, alipika chakula akiwa hichi chakula hichi Mtume akipenda. Unajua nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zimegawanyika pati mbili. Ummu Salama ana grupu yake ya wanawake watano na Sayyidatuna Hafsa ana grupu ya watu wanne. Hawa wanne lao ni moya, kutaka kujifanya wao kwa Mtume wapendekeza zaidi, na hawa watano grupu lao ni moya. Mtume amepekwa mbio. Usione tu ukitaka kutoka na nyeupe haraka wewe engeza. Uangalie baba atakavyokupeleka mbio. Tuone sisi tuna nyeusi, ukituambia nyi hucha, hatuchi, hatutaki uzinyezi wenye upe haraka. Sasa Ummu Salama akapika chakula, ajua Mtume akipenda hichi, na yeye huko kwa nani? Aisha, na Aisha hakijui kukipika hichi. Leo ndo pakumpiga tatu bila. Awe huko kwake, lakini chakula atakachokila ni changu. Kuna raha. Tahadhari mulo wake wawili na watatu, wale wake kusikilizana. Wanawake wakisikilizana ndio hatari zaidi. Ni afadhali wawe wakorofi hawasikilizani, pamba na moto, wewe ndio maisha yatakuwa bardan wa salama. Lakini wakisikilizana wao, wamekumaliza baba. Raha ya wanawake wake, yani wake wenda ni wawe hawasikizani, ndio raha. Kwanza itakuwa kila ukienda kwa huyu atakufanyia mambo, manake hayayui kule. Lakini wakiwasikizana, leo yao umempikia nini? Leo umempikia wali na mtuzi tu. Sasa hawa tu, na mimi kesho nitapika wali na mtuzi. Lakini hayui kule.
Umelishwa nini? Pengine umelishwa papa hazishuki kwa mai dharubu, lakini hayui ukia huku uteka, onesha huyu yeye umeandawa huko, kumbe hayui hataki hata kuteuka, sisikie ile harufu ya papa. Sasa Ummu Salama akampa kijana mpekee Mtume SAW sallam, pekewa kia akifungua na Aisha amekiona, hakuuliza, alikipiga kile kisahani mwa kisahani chomo, kisahani pande mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakizoa kile chakula akakitia mahala, akachukua kisahani kingine akamwambia, kisahani kwa kisahani, nataka mpekee hichi. Gharatu ummukum, mameno amefanya hasira, hakumwambia kitu. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi naye akazungumza naye kwa makini, maneno mazuri kadhaa, hili na lile na lile. Tutisha unaona mipweke. Umeona kutagua wakati munasibu wa kumnasihi yule mtoto. Mama amepandisha presha, amepanda presha, na wewe sasa ukija uongezee kwa juu. Yule mtoto atawatukua nyinyi hamuna akili nyote wawili, makelele tu. Lakini wewe mtume soda akia mpata soda baridi nzuri hakuna. Mwata ipige soda, dedi soda nzuri sana, mimi najua wewe wapenda soda. Dedi napenda soda, basi hivi nitoka skuli upate soda kila siku, raha kweli eh. Mwanangu, kwa nini wamudhi mamako? Baba unajua. Umeona? Atakusikiliza. Atakusikiliza kwa uzuri na atakupa jibu kwa uzuri na ataondoka pale kwa uzuri. Unajua watu wengi hawafahamu kwamba ukali haurakibishi. Ukali haurakibishi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume SAW sallam, walau kunta fadhan ghalidha alqawli lamfadhu min hawlik. Lau ungekuwa una maneno mazito, maneno magumu, maneno ya ukali, lamfadhu min hawlik, wangekuondokea watu. Neno kwa upole, neno kwa uzuri, zungumza naye, atakufahamu, atakuelewa, atakusikiliza, kwambia sawa baba, nitajitahidi. Na mtoto Mwenyezi Mungu amempa kudra ya kuelewa kushinda mtu mzima. Nikupe mfano ambao kwamba uko hai. Watoto mahodari sana. Mimi mwambie mtoto wako uko kwenye friji kule, Ali, naam baba, kuna maji baridi? Si baridi sana. Kwa nini mtoto wako hakujibu kule? Kwa sababu wewe umemwambia ukiweko huku. Lakini mwite Ali, naam baba, ndo. Hebu nenda frijini niangalie na mimi kuna maji baridi. Atakwenda angalie, arudi hapa hapa. Hakujibu kule. Atakuja hapa hapa. Ba yako lakini si baridi sana. Hakukujibu kule. Sababu kwa sababu wewe ulimwambia hapa. Sababu wewe ulimwambia hapa. Na yeye akitaka kitu, ba mimi natoka mara moja, hakwambia, atakuja mpaka hapa, ba. Ba. Naam. Nitakutoka mara moja. Sawa. Lakini ukizoea wewe kuzungumza na yeye uko mbali, na yeye umeshamfungulia ndia, na yeye azungumza na wewe akiwa hata akitoka nje ataku ba dedi, nitachelewa kurudi. Pengine kuite tini kwa balcony. Dedi, hebu kidogo hapo. Dedi, hebu nirushie 50. Watu wengi wafeli namna hii, hawajui kwenda na watoto. Mtoto wewe ni vile namna unavyo, unajua mtoto anaweza kufanya jambo tu kumfanyia namna hii, yeye mwenyewe akaliata. Kashangaa mbona mwingine akashangaa mbona ameliata, kwa sababu ushamuonesha action ya kwa basi. Mpaka utakapokuwa umefikia mva kutumia neno, basi yeye hujua kwamba sasa masala ni mingine. Wacha. Lakini sisi twenda kwenye stage ya mwisho. Hey, fanya nini sasa hapo? Hiyo ndo stage ya kwanza sasa. Stage ya pili kofi. Stage ya tatu mbati. Kisha useme hanisikia hata sijui nifanye nini. Ukimuuliza wewe wamfanyia nini? Mimi hata kumchapa ishamchapa. Basi sasa hakuna tena mkate kate kwa visu ndio ilobakia. Ni nadira. Jamanini, naona leo mmeingia mada nyingine.
Sio mada niloikusudia, lakini inshallah haitokosa faida. Hebu tuisomeni hii hadithi kwa utulivu. Muru auladakum wa hum abna'u sab'in wadhribu alaiha wa hum abna'u ashrin. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam atukataze tusiwapige watoto ila kwa swala na tusiwapige ila wakifika miaka 10? It's mean kwamba kuna stages nyingi sana zilikuwa zinataka kutumiwa kabla ya kufika miaka 10, ili huyu mtoto yani sasa amefika chronic, mpaka amefika miaka 10 hawezi kusikiliza. Sasa wewe mtoto uko miaka 3 kibao, Mtume akwambia akifika miaka 10 tena ikiwa hakuswali. Leo waweza kumuuliza mtu msikitini umejaa kibao hapa, nani ambaye amewahi kumpiga mtoto wake kwa kuwa taswala? Hakuna. Nani aliyompiga mtoto wake kwa kuwa alimtuma tu bofulo akachelewa? Tele tele. Na Anas bin Malik asema nimemtumikia Mtume swalla sallam miaka 10. Miaka 10, sikiliza, miaka 10 amemtumikia Mtume. Yeye ni alitukuliwa Anas na mamake akapelekewa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, huyu mwanangu wewe za kuwa una haja wataka kitu wakati wowote, yeye kazi yake akutumikie wewe. Mtume akamtukua sallallahu alaihi wasallam. Bakhti yake Anas, ya salam, yani yeye kazi yake kumtumikia Mtume. Mtume kitaka kitu, Anas nenda dukani nilete. Kwa si haba alikuwa hakuna kwa Meru, maana siku hizi vijana wainukia wao ma pale kwa Meru, Mameru wametuingilia kila mitaa, hakuna mitaa, hata hiyo mitaa yenye estate kuna Wameru ndani. Mzungu atuondolee na majanga yao haya. Pakumekuwa kuna na paramandi, mwaiwamu kuna na paramandi za marungi zimeetwa, kuna soda paramandi. Tutahadharini jamanini hawa, yaani hawakutosheka kula watu wazima mpaka watoto watakuatilia mirungi ndani ya watoto wadogo marungi. Wewe wakodishe tu au yasauna fil ardhi fasada, henda wakiharibu tu paramandi, wametutolea paramandi, hawakutosheka, wametuharibu sisi watu wanaume, wakawatuharibia wake zetu, wamekuwa hawana murua, henda wakazanya mpaka sidiria kwa wakazeka rahani kwa Wameru. Sasa leo walobakia watoto wadogo nao wawe baba na nakhwa, mama na nakhwa, na vijana nao na nakhwa, kwambia ama paramandi ya mongokaa nzuri. Haula, usikitisha jamanini, hawana mazuri ila hayo, watuetee viazi, paramandi za viazi, lakini la, lengo lao kutuharibia. Na hakika ukienda kwao hakuna paramandi hizo. We nenda Meru, marungi ni ghali kushinda Mombasa, sababu hawataki watu wao wale. Wewe jua Meru marungi ni ghali kushinda Mombasa, hawataki watu wao wale kule. Kitu etea sisi huku balaa hizi, na sisi khalas atueteao bidhaa wana atupenda sana, hana bidhaa nzuri ila hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia huyu mtoto atakaamrishwe kwa miaka 7, achapwe kwa miaka 10. Lengo na madhumuni, ataka wewe kuna technical fulani uzitumie kabla miaka 10, awe huyo mtoto aweza kuwa amekusikiliza vizuri sana sana sana. Na mimi iko mada nimezungumzia masala kama haya kwa upana sana sana. Hapa nikimalizia, maana wakati nao umekwisha. Katika kutumia njia ya nasiha, sijui tena itabidi tuirudie tena hini. Yatakiwa kutokuwa na kibri. Wewe mwenye kumnasihi usiwe na kibri, usijione, usione kwamba wewe una haki zaidi au una mazuri zaidi. Kenda na hii itaweza kusaidia Kwa kuweza kukubali kwamba hata wewe ni mkosa. Unajua hakuna kitu ambacho kwamba chamvutia mwenzako wakati ukimwambia kwamba sisi ni binadamu, binadamu ndo wakosaji, kila mmoja na makosa yake. Kwa hiyo mimi sikosi makosa tumbi nzima, ikiwa Mwenyezi Mungu amenistiri ni stara yake, lakini sikosi makosa na wewe hukosi makosa. Yule bwana waambiwa siku zote ukitaka mtu akuelezee shida, muelezee zako mwanzo, ushamfungulia mlango. Lakini uende sisi alhamdulillah huswali saa zote, sisi alhamdulillah hatuvuti bangi, sisi alhamdulillah. Maana wajionyesha wewe mtumi, bado kunena mimi mtumi. Kwamba basi bana, kama wewe haufanyi hayo, nenda kazenge ndani wako, si tuwate sisi hapa mbalevi. Unaona? La, usijione kwamba wewe uko sawa, wewe huna tatizo, wewe huna kosa, wewe huna dhulma, wewe huna jeuri. Alhamdulillah, hakuna mwanadamu asokuwa na upungufu, hakuna mwanadamu asokuwa na kosa, hakuna mwanadamu asomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutofautiana, asokuwa na kosa hili anakosa hili, lakini ubaya ni kuwa wewe lile kosa ulionalo uone hustahiki kurudi kwa Mola wako, au uone kwamba ukirudi kwa Mola wako hatofanya nini, hatokukubalia, bila ya kumpwenti wewe. Hii katika makosa utakuta mashehe wengine msikitini, nyinyi kwa nini we sisi, wewe uko wa nyinyi, kwa nini Waislamu kama hawakusudii wao? Ndio Mtume swalla sallam alikuwa akisema ma balu aqwamin, watu wana nini? Na yeye huzungumza na wao, watu wana nini siku hizi? Angekuwa weza nyinyi munani siku hizi mumekuwa kadhaa kadhaa, lakini la, usimpoint katika nasiha, haitakiwi umpoint bwana, sisi tumekuilia wewe sababu hakuna mvutaji bangi kama wewe, hakuna mharibifu kama wewe. Samahani, usimelekeza hapo. Sema mbona mimi nilikuwa siko, ukiingia tu umekuelekeza mimi. Makosa, makosa sana. Kwa hiyo tutumie ndia nzuri, wakati mzuri, sio mwende mtu tena mwenyewe ndo kinga kwa mdomoni. Mwambie shekhe, nataka kuzungumza na wewe kuhusu kutovuta bangi. Yeye mwenyewe afikiria sasa, yao ndio mimi hapa napata chakula ambacho kwamba safi. Tagua wakati munasab, likulli maqamin maqal, kila sehemu kuna mazungumzo yake. Kila sehemu, angalia sehemu hii mazungumzo kama haya yahitajiwa wakati kama huu, huyu nikimwambia atanifahamu, atanisikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila warzuqna ijtinaba. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ij'alna hadina muhtadin ghayra dallin wala mudillin, harban li'a'daik wa silman liawliyaik. Nuhibbu bihubbika an-nas wa nu'adi bi'adawatika man khalafaka min amrik. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وإليك التكلان، وإنا لله وإنا إليه راجعون. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.